Na mimi nitoe kidogo kana nasaha. Naanza na upande wa bwana harusi. Mimi ni baba yako mkubwa. Kwa hiyo kiongozi, wanawake ni wajanja.
Ndio.
Wanawake ni wajanja, ukizubaa umeliwa. Vitalis, piga. Piga.
Bomoa.
Yaani wewe hivi unashindwa kumpiga hata kofi hapo. Kwa kweli Vitalis, mwanamke vunja mguu. Mwanamke ni kipigo. Akienda sokoni na kabandage hapa anasema hey, ameolewa. Ameolewa huyo.
Neema imefunuliwa. Neema imefunuliwa. Neema kwa mtoto wetu, neema imefunuliwa. Kwaheri, kwaheri dada. Ae, kwaheri, kwaheri dada. Ae dada. Kwaheri dada. Ae, kwaheri.
Unampokea Jovesta awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Jovesta, unampokea Vitalis awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mwenzangu, pokea pete hii
Iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Jovesta, shika kidole cha mmeo, maneno haya juu yako. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa majina naitwa Vitalis Simon Tigwambukwa,
Siku ya leo umefunga ndoa, kwanza una neno gani la kuzungumza?
Yaani na furaha kubwa sana. Cha kwanza napenda sana kwa wageni waalikwa wote waliojitokeza kushuhudia leo harusi yangu katika kanisa la Mtakatifu Agustino.
Kuna watu ambao wametoka maeneo mbalimbali, nimeona mpaka katekista kutoka Mpanda. Umealika watu wa aina gani hasa kwenye sherehe yako?
Nimewaalika watu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu zaidi ya 60 wametoka ndani ya mkoa wa Katavi. Pia bila kusahau watu ambao wametoka Dar es Salaam, kuna watu wametoka Mwanza, kuna watu wametoka mikoa mbalimbali. Kiukweli na furaha sana, yani kupitia hii harusi yangu nimesapotiwa vya kutosha. Sina neno la kusema zaidi ya kusema asanteni sana.
Mlikutanaje na bibi harusi? Hebu tupe story kidogo.
Bibi harusi kwa mara ya kwanza nilimpa lift ya bodaboda. Alikuwa na dada yake, alikuwa anaenda Kasulu mjini. Nilivyompa lifti, mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio mbio. Baada ya kuona mapigo yanaenda mbio mbio, nikajua kati ya mimi na yeye kuna kitu. Baada ya hapo nilimwomba dada yake namba. Hakuwa na simu kipindi hicho. Nilimpata kupitia mawasiliano ya dada yake. Dada yake nilimpigia simu nikamtambulisha, nikamwambia nilikuwa na shida na mdogo wako. Lakini Mungu ni mwema, dada yake alinielewa. Hatimaye leo tumefunga ndoa takatifu.
Dada yake anaitwa nani?
Dada yake anaitwa Afra Joel Muhungu.
Vitalis, wewe ni mwanaume wa kwanza kufunga ndoa kwenye familia yenu au mko wengi?
Kwetu tuko wanaume watano, lakini mimi ni wa pili kufunga ndoa. Na wadogo zangu watatu wanaonifuata. Kwa hiyo mimi katika familia yetu ni wa pili kufunga ndoa. Wa kwanza anaitwa Festus Simoni, anaishi Kigoma mjini. Alifunga ndoa 2012 na mimi ndo nimefuata. Na mafanikio ya kufunga ndoa naweza nikasema ni malezi bora niliyoyapata kutoka kwa baba. Tangu nikiwa bado mtoto mdogo, baba amenisisitiza sana kuhusu kumjua Mungu, kuhusu kwenda kanisani. Hivyo na mimi sikupenda nitie aibu. Niliamua kwamba lazima nisimfedheshe, lazima nifunge ndoa. Ni hayo.
Bibi harusi, mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Sijasikia sauti yako. Mambo?
Poa.
Umependeza au umedamshi?
Asante.
Waingereza wanasema congratulations, yani hongera sana.
Asante.
Kumpata Vitalis, una neno gani la kuzungumza?
Nimemshukuru tu Mungu kumpata Vitalis. Maana ni mwanaume ambaye anajali, mwanaume ambaye alinipenda nikampenda. Hivyo tu.
Leo mmefunga ndoa, ni chakula gani ambacho utampikia kwa mara ya kwanza kwenye nyumba yenu mnapoenda kuanza maisha?
Nitampikia ugali
Kwa nini?
sababu ndo anapenda.
Haya, mbali boss, mambo?
Safi, habari za?
Hongera kwanza, umependeza sana.
Asante.
Umevaa sare sare leo. Ni aina gani ya vazi ambayo umevaa leo?
Kitambaa cha kawaida. Tumeamua tuchague sare yetu tuvae.
Okay. Hapa tuko Marumba. Ninyi ni wazao wa Marumba au tumetokea sehemu nyingine?
Wampanda.
Unawaambia neno gani watu wa Kigoma, watu wa Marumba?
Nawaambia wametisha, wametisha, wametisha. Yaani tumewapenda. Natamani hata nipate muda tena nije tena. Tutarudi tena. Yaani kwenye shughuli zozote sisi ndio tutakuja, tutarudi tena.
Najisikia vizuri kwa sababu upandacho ndicho uvunacho. Baba ni chombo na mama mnaniona.
Katikati ya watoto wanne umepata mtoto wa tano Vitalis, unamwambia neno gani?
Karibu mwanangu, karibu sana. Karibu mtoto wangu.
Mama na upendo kabisa wa moja kwa moja.
Karibu sana. Mimi ni mama na ninadhani tuna mama mwingine. Ninafurahi sana kupata mtoto wa kiume na bila shaka na wao wamepata mtoto wa kike. Ni jambo la kumshukuru Mungu, si kwa akili, ni kwa neema tu Mungu ametenda.
Mama ni chombo, baba ni chombo.
Wote tunalipa.
Umeleta chombo.
Au unaonaje?
Nimeona mambo yako vizuri.
Au unajifagiria?
Sina swali. Yaani kwa jinsi alivyo bibi harusi.
Panda muhogo unavuna muhogo.
Unavuna muhogo.
Ukipanda mbaazi, basi unachokiona ndicho Bwana ametupa.
Unavuna mbaazi. Hongera sana.
Asante.
BRAZA K. Mobimba, kwanza heshima yako.
Bana sasa hivi
Hii sasa ni surprise.
yaani heshima yako unatakiwa uitikie vipi?
Yaani marahaba, uitikie marahaba.
Unatakiwa useme uamkie shikamoni, itikie mara.
Shikamoo.
Ukisema heshima yako naitikia vipi sasa?
Shikamoo.
Marahaba, niambie.
Brother K, mbona surprise mpaka Malumba hapa? Mimi najua ulikuwa Mwanza kwenye Futuhi.
Amna, simekuja kwenye harusi ya ndugu zangu bana. Umesahau kama tajiri wa Waha. Lazima nije.
Mimi bado sijaelewa, yani imekuwaje, yani umetokea mlango gani? Kwa sababu sijakuona wakati ibada inaanza. Sasa nakuona ghafla hapa. Kuna jamaa amenishtua, ananiambia tajiri wa Kigoma ameshafika, nikageuka nimuone tajiri.
Nilikuwa Kasulu.
Okay.
Hasa wakati ibada inaanza nilikuwa njiani na ndo nakuja. Kwa hiyo ndio nimefika sasa hivi, nimekuta nimechelewa kidogo. Hivyo.
Au unaambia neno gani maharusi hapa?
Mimi nasema tu kikubwa ni upendo, wapendane, uvumilivu, ni ndoa uso bana. Ndoa inahitaji uvumilivu, ushirikiano, upendo, umeona? Kikubwa ni hicho tu. Umeona?
Vitalis ni nani kwako mpaka unatokea kwenye sherehe yake?
Hasa mimi si tajiri wa Kigoma.
Unafika kokote mzee.
Popote lazima nifike, lakini ni ndugu yangu huyu.
Hauna mipaka.
Ni ndugu yangu.
Mobimba, ngoja nikuache, umewaka sana leo.
Hatari sana.
Sana mtu wangu.
Asante sana, asante.
Bana, tajiri wa Kigoma ameweza kufika hapa, watu ni wengi sana. Ni kwamba harusi ya leo bwana. Oya, mambo ni aje?
Safi, hali vipi?
Kama kaa.
Fresh, niambie.
Uliwahi kumuona Brother K wapi kwenye maisha yako?
Ah, huyu bwana huyu hapa naona katokea kama miujiza.
Au sio?
Huyu bwana huwa namuona tu kwenye runinga, leo ndo namuona live.
Ndoa kubwa sana.
Yeah.
Bana, hii ndio ndoa kubwa ya kwanza kutokea hapa ambayo ameshiriki msanii kutoka kikundi cha Futuhi ambayo watu wengi wamezoea kumuona Star TV kwenye kipindi cha Futuhi. Ametokea hapa kwenye sherehe, anaitwa Brother K. Kwa hiyo mambo ni makubwa sana. Nilikwambia jina langu naitwa Wajina, niko na Pianka Dawa nyuma ya kamera. Tuko na mambo kibao sana. Brother K amekuja, tupo kwenye sherehe ya Vitalis Malumba. Leo imekuwaje? Hebu nipe system kidogo, ilikuwaje mpaka Brother K? Mimi mmenichanganya.
Aha. Brother K bana ni mtu ambaye ni mtu maarufu sana. Na sisi tulipendekeza kwenye shughuli yetu hii hapa tumpe kipaumbele ili aweze kufika karibu na sisi.
Ni nani kwenye sherehe? Ni MC ni nani?
Yeye ni MC pia ni mtu ambaye unamfahamu na yeye kwa namna moja au nyingine nyadhifa alizonazo.
Dogo amechukua jiko safi sana. Ameniambia kila kitu jinsi alikutana na bibi harusi. Unamwambia neno gani?
Dogo mimi nampa hongera sana, cha msingi na chambolea uvumilivu uwepo katika ndoa yake. Changamoto zipo lakini sasa
Brother ameupiga mwingi.
kawaida.
Haina noma, big up sana. Big up sana jamani. Watu ni wengi sana ambao tunaweza tukazungumza nao, lakini muda ni mara. Unataka kuzungumza nini?
Nataka kumpa mdogo wangu hongera sana, amejitahidi kwa hatua aliyoifikia, na yani azidi kusali, akae na mke wake vizuri, namtakia maisha mema.
Katika hata wanapopata matatizo wakimtegemea Mungu katika kusali, mambo yote yatakuwa mepesi.
Kutoka Inyonga, safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa ni nzuri kwa sababu ni furaha kuja kusherehekea sherehe ya kijana wetu mpendwa ambaye katika jamii anaishi na watu vizuri. Ndio maana watu kama sisi tumeweza kushiriki. Japokuwa kuna mambo makubwa huko, lakini tumeona tuyaache kuja kushiriki katika hii sherehe ya Vitalis.
Muda ni mari, tuko nje ya muda, maharusi wetu wanaenda kwa ajili ya sherehe ya nyumbani. Jina langu naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Subscribe, like, comment. Sherehe ya leo ni kiboko na watu wana vigelegele vya kutosha. Hiki ndicho ambacho nimekigundua huku Malumba. Asante.
Malikia wangu, nakupenda sana mama, mke wa familia, nakupenda sana mama, Malikia wangu, nakupenda sana mama, mke wangu wa ndoa, nakupenda sana.
Mahali nimefika leo, haikuwa rahisi kufika mahali nimefika leo. Ni Yesu, ni Yesu amenifikisha hapa. Ni Yesu, ni Yesu amenifikisha hapa. Amepigana nao wanaopigana na mimi, ameteta nao wanaoteta nami. Malkia wangu, nakupenda sana mama, mke wa familia, nakupenda sana mama, Malkia wangu.
Makofi kwa Brother K.
Basi baada ya hapo sasa tumpigie makofi mengi baba yetu. Piga makofi kwa padri, piga paroko. Paroko safi. Basi baada ya hapo sasa Matron yuko wapi? Mkasi. Mama Njerekera. Basi wakabidhi mkasi sasa. Ehe. Sasa huu ni wakati wa kukata utepe na kuingia kwenye ukumbi. Safi kabisa.
Iko njia ionekanayo.
Makofi. Weka njia vizuri sasa hapo. Wakati maharusi wetu wanaingia. DJ kata babu, kata inatosha. Bwana, sherehe safi.
Safi kabisa.
Maharusi amependeza hawajapendeza?
Wamependeza kupita kiasi.
Na uzuri unachangia eti.
Na hapo nakatai pia.
Sema mjomba, nipe kama hiki kidogo. Kijamaa kimependeza. Ila umechukua kachombo. Kijamaa kinaona raha kweli. Sasa mjomba, mimi nataka, unajua hapo kuna wambea wengi. Umeona hapa mimi ndo nawakilisha chama cha umbea. Au sio marumba hapa. Sasa mimi nikuulize kaswali kidogo. Kadogo tu.
Ndio ni swali kile.
Acha nikuswalike.
Ndio.
Hivi ulimuonaga wapi? Kwa mara ya kwanza, yani hamjawahi kuonana kwa mara ya kwanza, ulimuona wapi?
Yaani kwa mara ya kwanza mara pap alinikuta sokoni.
Sasa sokoni ulikuwa unafanya unaemea au ulikuwa na biashara?
Ndugu yangu walikuwa na ndugu yake ambaye ni dada yake. Sasa wakawa na safari ya kwenda Kasulu. Kwa hiyo kwa Kasulu, nikamwambia mimi nina chombo naomba.
Basi. Sasa na mimi nikusualike bibi harusi. Kaswali nawe kadogo. Mara ya kwanza jamaa amekuona, mara ya kwanza alikwambia nini? Yaani alianzaje kusema neno la kwanza kabisa? Alisema amesahau. Basi. Twende sehemu yetu kuketi pale. Twende. Tueni njia hapa, tueni njia hapo. Twende. Asante. Sherehe safi. Wamependeza wajapendeza. Basi maharusi wetu mtageuka sasa kwa kutuangalia sisi huku. Geukeni. Safi kabisa. Ah, kimjomba nikipokea kina mrinda bwana. Yaani bwana. Sasa wakati huu kabla tujaendelea mambo yote, ningeomba sasa watu kutoka Inyonga mkatulie sasa tuendelee na sherehe, au sio bwana? DJ watoe bana. Watoe bana, unyama sana eti bana. Twende sasa, twende, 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 luka.
Don't sleep, don't sleep, wake up.
Twende, ebere.
Wake up.
Watu wa Inyonga piga kelele. Twende. Ebere, huku mmeenda kuketi. Ra. DJ. Nendeni kila mtu na makwao. Kwa kweli. Naambia mjomba, wanasemaga oh, BRAZA K mweusi, BRAZA K mweusi. Cheki kitu hichi. Yaani wewe mjomba wewe bana wewe. Basi kwa heshima na taazima sasa, baada ya kuwapokea maharusi wetu kufika kwenye ukumbi wetu huu, kwanza tufanye utambulisho, tutambuane kwanza, si ndio bana? Sasa mjomba, kama wewe utafanya utambulisho kusema labda mwenyewe au labda kama umesema hata nifanyia mtu fulani, au kama ni wewe sawa. Unasemaje? Wewe mwenyewe unafanya utambulisho. Kamata hii mic.
Hivyo basi naomba nianze utambulisho kama ifuatavyo. Nipende kwanza kumtambulisha Malikia aliyesababisha atukutanishe siku ya leo. Kwa jina nyepesi huwa namuita my oxygen. Najua kwa wale oxygen, najua kwa wale ambao wameenda shule wanaelewa nini maana ya oxygen.
Oxygen huyo.
Oxygen ni hii hewa ambayo tunaivuta. Ukiikosa kwa muda wa dakika 5 haupo. Kwa huyu namfananisha kama my oxygen.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda.
Oxygen huyo. Vigeregere wazazi.
Mwambie umepona.
Nipende kumtambulisha kwenu.
Haujamaliza?
Anaitwa Wajina TV kutoka Kasulu.
Hawajina.
Nipende kumtambulisha kwenu ambaye anasababisha mambo yaende vizuri mpaka sasa. Kwa wale ambao wana simu za kijanja wacheki YouTube, yani hii ngoma inaonekana live moja kwa moja hapa tunavyoongea, yani wananiona Dar es Salaam nikiwa naongea moja kwa moja.
Hatari. Twende DJ. Bwana we. Asante baba, asante wewe tifu. Twende.
Nyenyekea sana na alichokuwa na niambia nilikuwa nakielewa sana zaidi ya maelezo. Haya, nipende kwenu kumtambulisha Baba Paroko ambaye ndio jeuri yangu ya kusema mama hapa leo, yani bila yeye.
Safi kabisa. Makofi na vigeregere kwa baba paroko. Bibi harusi huyo. Idai mama, kama mume si unaye. Wewe ringa. Kwa kweli.
Kwa sababu muda wangu ni ukuta, nilikuwa nafikiri kabla wajaenda hawa ndugu, lakini maeneo waliopo pia naweza nikawafikia, alafu niongee nikiwa huku.
Ndio.
Kwanza niwashukuru sana hawa kwa kutualika. Hatukujua kama ni azimisho tu la misa, lakini tunakuja pia hapa. Tumefurahi sana, tunashukuru kwa ukarimu wenu, na furaha ya sherehe hii ni kubwa sana. Hongereni sana.
Na ninaona hii ndoa ni ya fahari fulani, kwa sababu leo hii kati yetu kuna mtu ambaye nimeshangaa sana kumkuta huku, na sikuamini kama naweza nikamkuta maeneo haya. Ilikuwa ni kama surprise ya mwaka ya kufa mtu ambaye anaitwa BRAZA K. Nyinyi kama mwangaliaji Futui huyu kiumbe hapo mbele anaitwa Baba Njelekela. Kwa hiyo leo amekuwa ni sehemu yangu ya gumzo kichwani. BRAZA K, nakushukuru sana
Sana.
kuja maeneo hapa. Mwe mnaangalia basi TV ya nani, Star TV Alhamisi saa kama saa 2:30 hivi, saa 3:30 utakutana nao jamaa wako Mwanza pale, wameajiriwa, wako kazini na Ziwa Tanganyika, na wote wenye hela aliwakopesha yeye.
Saa 3:30. Na na ziwa Tanganyika huko. Ya, hiyo inajulikana. Ukiona muha na kahela hela ujue mimi ndio nilomkopesha.
Wewe yuko vizuri mzee, nakushukuru kuja. Hapa ndio Marumba. Wewe tunafurahi sana tukikuona katika Futui, unaongeza maisha pia. Tukicheka tunafurahi, na hivi leo tunacheka live, sio kwenye TV tena, ni live. Sasa wengine hamfahamu, mtamfahamu kiwa mnaangalia TV. Nendeni Alhamisi Star TV muangalie, mtamuona yupo. Kwa hiyo leo nadhani ni siku ya furaha kubwa sana. Kwa hiyo tunakukaribisha bwana, wepa jisikie kabisa nyumbani. Kumbe nimeona haya maneno niyaseme. Kwanza nikishukuru siku hii ya leo, lakini nikishukuru kwa wanaharusi, nikimshukuru Mungu kwa kuweza kutukusanya hapa pamoja. BRAZA K, ile Kasangezi unahitaji Kasulu,
Namba. Kasulu Kasangezi kote kule Mawese Ndagaje.
Mawese, Mugebuka, Baba Njelekela, Mama Njelekela.
Jamani. Mama Pendeza wote wapo.
Alafu tuna kama
Tayari. Bwana we.
Wasalimia wazee wa Futui Mwanza.
Amina.
Sasa niwatakie siku njema, ili sherehe iendelee, niende na majukumu mengine. Ikibidi BRAZA K njoo tupige picha basi,
Na mimi nilikuwa na vizia hapo hapo.
uso kwa uso na BRAZA K. Nenda YouTube utamkuta. Asante. Sasa nisiwamalizie muda wenu, kwa sababu ni fahari ya kuwa na msanii mkubwa namna hii, na hivi ni waage kwa namna ya pekee.
Asante sana.
Asanteni sana. Hii ndoa itakuwa na furaha kubwa, kwa sababu hawatakuwa serious sana katika maisha. Waone kuna namna ya kucheka na kufurahi, kutaniana na nini, kwa sababu vichekesho vimeingia vingi siku hii ya leo, kuonyesha kwamba maisha mengine hata yakiwa magumu na changamoto, wanapaswa kuyatake it easy, yani kuyachukulia kirahisi, waishi wana furaha kama BRAZA K mwenyewe alivyo hapa. Anajikwaa, anaanguka, anasimama. Unafurahi, unasema jamani, hii nayo ni burudani. Jamani, maneno yangu yasiwe mengi, asanteni sana.
Asante sana. Sema
Hayo moka moyoni live kabisa. Naomba mpige makofi bwana kwetu. Asante kabisa, asante.
Baba Paroko, mimi ni mpangaji wangu. Sasa wewe wenyewe ndio mnajua, si tumuulize si huyu hapa kama sio mpangaji wangu. Mtu yuko hapa hapa, mimi ni mpangaji wangu, nyewe mnabisha.
Chumba namba ngapi?
Sio nyumba, mpangaji wa mipango kwa mwaka huu tunakwenda hivi, tutabatiza watoto wangapi?
Yeah.
Mipango, sio mipango, sio mpangaji wa nyumba, ni mpangaji wa mipango. Baba, usafiri salama.
Baba Njelekela. Asante.
Miezi wapi bado anataja mitaa yetu.
Mwalimu Tadeo, unatafutwa na wanaohitaji kuandika zawadi.
Leo amekamatika live. Kasangezi anayehitaja sela na Dalia yupo live.
Kwa kweli.
Makofi sana kwa BRAZA K.
Asante sana.
Asante. Haya bana, mfike salama.
Asante.
Basi tunaendelea. Na mimi bana nilikuwa na mimi nakamshauri kidogo kana nasaha. Mimi ni baba yake mkubwa
Na Vitalis.
na huyu Vitalis. Na mimi nitoe kidogo kana nasaha.
Ndio.
Naanza na upande wa bwana harusi.
Ndio.
Mimi ni baba yako mkubwa.
Asante.
Kwa hiyo kiongozi, wanawake ni wajanja.
Ndio.
Wanawake ni wajanja, ukizubaa umeliwa. Vitalis, piga.
Hapo. Kwa kweli Vitalis, mwanamke vunja mguu. Mwanamke ni kipigo. Akienda sokoni na kabandeji hapa anasema hey, ameolewa. Ameolewa. Mwanamke akitembea anatembea amevimba hapa, unajua ameshaolewa, ameolewa huyo.
Ndio.
Ndio inavyotakiwa. Lakini vile vile mimi ni mjomba wake na bibi harusi.
Asante.
Mjomba wake bibi harusi.
Bibi harusi.
Bibi harusi. Mwanangu, mjomba ni mama.
Ndio.
Hatutojisikia vizuri kabisa kuona unanyanyasika. Bwana Vitalis akirudi saa 2, saa 3 sawa, tulia tu. Saa 4, saa 5 sawa. Saa 6 kubali. Saa 7 kubali. Saa 8
Too much.
hiyo kitu inakuwa sasa inaita baraka. Saa 8 sasa wewe kumkomesha, rudi asubuhi. Na saa, natoa na saa, hey.
Asante sana brother.
Alafu ukiona anataka kuleta mawenge mawenge, tuwasiliane.
Ndio.
Kuna mzee mmoja anakaaga hapo nani hapo, piga mnyunyuzo.
Unafanya vibaya.
Ibabidi nimesema kwa mfano tu, mkiyafuata mtajijua wenyewe, mimi simo.
Kule JKT.
Mimi nimesema kama mfano kama. Basi wakati huo sasa nimeambiwa keki iko tayari hapo, njia iwepo. Aha. Mtainua kisu juu, mtaweka ishara msalaba, kisha mtaenda kukata. Wazazi na ndugu walikwa vigeregere kwa wingi. Twende kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kata keki.
Amina.
Makofi na vigeregere.
Vigelegele.
Asante. Muangalie vizuri.
Nimekuchagua wewe. Oh, hello baby.
Mama, mshike basi bega kidogo mmeo.
Oh my baby. Oh, I love you my baby. Oh.
Aha, Vitalis huyo.
Hayo ndo maisha ya ndoa.
Wale. Haya, twende sasa. Lisha baba, lisha, lisha. Lisha baba. Bado bado tena twende twende wewe. Makofi na vigeregere kwao. Safi kabisa, basi mnaweza mkasimama.
Asante kabisa.
Sherehe safi.
Safi.
Tuendelee au tuishie hapa hapa? Ngoma inakwenda mpaka asubuhi ile, vumbi inaruka. Sasa hii ni kamati. Tungeanza utambulisho kidogo au tutambulishe kamati tu au tupige juu kwa juu. Tutoe kwanza. Twenzetu juu kwa juu tucheze mziki, uongo bana. Basi karibu sana mwenyekiti. Asante. Kamati hayo twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Safi kabisa.
Asante.
Hiyo 5, 6 hiyo.
Hiyo sita, hiyo sita.
6 imenyoka. Twende baba.
Twende kazi, twende kazi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7 hiyo, 7. Twende, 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 twende.
Twende kazi, twende kazi.
7, 7 hiyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8, 8, 8, 8, 8. Twende, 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 twende.
Twende kazi, twende kazi.
8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tayari. Twende, twende, 9, 9, 9 hiyo.
Twende kazi. Bado tunaendelea. Twende kazi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,